Vijana wasomi wametakiwa kuwa na tamaduni za kutunga vitabu mbalimbali ili kuongeza maarifa katika jamii kwa lengo la kuiendeleza Tanzania.
Usomaji wa vitabu mbalimbali ni hatua muhimu katika kuongeza maarifa ya mwanadamu, lakini kumekuwa na uzito katika kuandika na kusoma vitabu nchini Tanzania. Hawa ni baadhi ya vijana wasomi, nazungumza nao kwa nini hawana utamaduni wa kutunga vitabu.
Honest, hatuko trained kuandika vitabu. Yeah. Kwao unakuta hata kama mtu ana ile hamu ya kuandika inakuwa ni vigumu.
Kutotunga vitabu, kwanza huwezi ukatunga kitabu kama ulikuwa usome vitabu.
William Him ni kijana wa miaka 27, ni mhitimu katika chuo kikuu cha UDOM, lakini pia ni mtunzi wa kitabu kiitwacho Chanzo ni Wewe, kinachozungumzia maisha ya watoto wa mtaani. Nimemtembelea na kutaka kujua nini kilichomsukuma kuandika kitabu hiki.
Kinazungumzia athari za watoto wa mitaani na changamoto zinazokumba hasa katika nchi zetu za Kiafrika na dunia kwa ujumla. Maudhui yake makubwa ni kuonyesha jamii nzima inahusikaje kwa namna moja au nyingine kuongezeka kwa tatizo la watoto wa mitaani.
Changamoto gani alizokutana nazo katika kuandaa kitabu hicho?
Swala la kumwambia mwandishi mchanga atoe 1.5 milioni, 1,200,000, na bado aende taasisi nyingine atoe 500,000, unakuta milioni karibia 2 kwa mwandishi mchanga, ataweza wapi?
Lakini je, nini mafanikio ya kitabu chake?
Mafanikio makubwa, kuna taasisi mbalimbali zilishaonyesha uhitaji wa vitabu vyangu. Kwa naamini ndani ya mwaka huu unaoanza nitaweza kuuza nakala zaidi hata ya 10,000.
Nikalazimika kukutana na Dr. Edith Limo, mkuu wa idara ya mawasiliano na uchapishaji katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ananiambia hatua muhimu za utunzi wa vitabu.
Kwanza ujue hadhira yako, unamwandikia nani? Hadhira yako ni ipi? Na hiyo hadhira sasa itakufanya ujue lugha gani ambayo utampa mhusika wako, mandhari gani ambayo utatumia, ni mambo gani unataka kuyawasilisha, ni ujumbe gani ambao unataka kuifikishia ile hadhira yako, pamoja na muundo, muundo uweje, sentensi zake ziweje, au vifungu vyake vya maneno viweje, kulingana na lile kundi unaloliandikia.
Lakini je, anazungumzaje kitabu hiki cha Chanzo ni Wewe?
Ni kitabu kizuri hasa kwa vijana kwa sababu kinaonyesha mambo ya msingi ambayo wakati mwingine tunalaumu, kumbe hatujajua msingi wa lawama uko wapi. Kwa hivyo ningeshauri jamii iweze kupata hiki kitabu, iweze kusoma, kila mtu aweze kujitathmini.
Hata hivyo, kitabu hicho kimeshauza nakala zaidi ya 1000 na tayari baadhi ya vyuo vipo katika mazungumzo ya kuanza kukitumia kitabu hicho. Robert Latonga, TVN Habari, Dar es Salaam.